Habari zote za kiburudani zinazozidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii unazipata kupitia hapa. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yanayoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali. Bwana, leo kama jinsi ambavyo Diamond alitangaza jana kwamba kuna iftari ya Wasafi, tumeshuhudia mastaa kibao wameweza kufika kwenye ukumbi wa The Superdome Masaki, ambapo ni sehemu rasmi kabisa ya wao kuweza kufuturu kwa pamoja, kama jinsi ambavyo nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib alivyoweza kutangaza na kusema kwamba leo ndio ile siku rasmi ambayo imepangwa kwa ajili ya kufuturu na watu mbalimbali. Kuna watu kibao ambao wameweza kuhudhuria hapa, mastaa kibao, viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na kiserikali. Lakini pia kitu kingine ambacho kimefurahisha wengi ni jinsi ambavyo Zuchu ameingia kwenye ukumbi huu wa The Superdome Masaki. Hajategemewa kuingia hivi. Kwanza kabisa ameingia peke yake, hajaingia na mzee mzima Diamond kama jinsi ambavyo alivyozoea kuingia na Diamond kila sehemu anapoenda naye, wanaingia kwa pamoja. Kwenye shughuli mbalimbali wanakuwepo kwa pamoja. Lakini katika hili Zuchu ameingia peke yake, na hata alivyoingia ameingia akiwa spidi kidogo, kitu ambacho kimesababisha mashabiki wengi kuwa na maswali mengi kwamba Zuchu alikuwa anakimbia wapi au alikuwa anamwahi mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Ni maswali ya mashabiki wengi. Lakini pia hata vazi ambalo Zuchu amelivaa tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wamemzoea, mpaka mashabiki kuanza kuwa na maswali tofauti tofauti wakisema kwamba au Zuchu amekuwa mjamzito nini, mbona amevaa vazi kubwa ambalo limemfanya aonekane mkubwa, lakini pia kama kuna kitu ambacho anacho anakificha. Yaani mashabiki wakimaanisha kwamba huenda akawa na mimba, kwa hiyo amevaa vazi hili kubwa kwa ajili ya kuficha ili watu wengine wasiweze kuona na vitu kama hizo. Ni maswali ya mashabiki wengi ambao wamekuwa wakijiuliza na majibu anayo Zuchu mwenyewe, kwa sababu ndiye ambaye ni mhusika aliyevaa hilo vazi. Lakini kiufupi ni kwamba Zuchu katika iftari ya leo ya Wasafi ameweza kupendeza ile kinomanoma, na kuna baadhi pia mashabiki wengi ambao wameweza kumsifia kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Kwanza amependeza kwa sababu pia ni mwezi mtukufu na yeye ni Muislamu, amependeza vizuri sana, lakini pia ameweza kuingia peke yake, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakimzoea kwamba kila sehemu anaingia na Diamond, kila sehemu anakuwa na Diamond. Basi leo Zuchu ameingia peke yake katika ukumbi wa The Superdome Masaki kwa ajili ya kufuturu kwenye hii shughuli ambayo Diamond ameipa jina na kuita kwamba ni Wasafi Iftari, au sio? Ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda sana, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anakumbuka kufanya hivi kwa watu ambao ni watu wake wa karibu, lakini pia kila mwaka amekuwa akifanya hivi, anafuturu na wenzake na vitu kama hizo, kitu ambacho kimekuwa kikifanya watu wengi wamkubali, kwa sababu pia amekuwa akielewa kwamba mwezi mtukufu kama huu kuna kufuturu na wenzenu, kuna kuenjoy na wenzenu na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho Diamond amekifanya. Bwana, leo katika ukumbi wa The Superdome Masaki hapa kuna watu kibao, ni mastaa wengi sana ambao wameweza kuhudhuria hapa, viongozi mbalimbali, wasanii kibao wanaoigiza, lakini pia wa muziki, wote wako hapa. Diamond ameweza kukutanisha hawa wote siku ya leo kwa ajili ya kuweza kufanya tukio hili la kufuturu kwa pamoja. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.